Mm.
Yaani chuoni leo tumefundishwa hadithi nzuri.
Eh?
Alafu sasa ustadhi kasema kwamba ile ndio itakuwa hadithi yangu.
Mm.
Baada ya mwezi mmoja kuna maulidi.
Ehe. Ndio. Wapi?
Ila kuna sehemu ustadhi alinitajia kwamba tenda kuifanyia, sasa nimesahau.
Kwa ukondo umesahau jina. Basi nitamfuata huyo mwalimu, nitaenda kumuulizia.
Karibu.
Wow, wow, wow.
Kaka.
Wow, wow, jamani, wow, mwanangu, karibu, karibu, karibu.
Ah, mama. Haya, asante mama, asante.
Karibu.
Haya, asante mama.
Hey. Karibu sana, karibu, karibu.
Haya, asante. Salamu alaikum.
Oh, waalaikum salamu.
Vipi hali?
Salama, karibu mwanangu.
Haya, asante mama.
Hey, karibu sana.
Asante.
Hey, za siku mzima.
Salama mama, vipi hali? Maendeleo
No.
vipi?
Nilikutarajia jana.
Ndiyo,
Naangalia Mungu wangu nikasema sasa sijui tatizo nini.
ni kweli.
Nikanifikiria asante.
Kwanza pole au poleni, kwa sababu nirudie tena, usafiri una taabu sana sasa hivi, sana sana sana, lakini nawashukuru, nashukuru mmenipokea vizuri, nimewakuta pia mko salama.
Mm. Kweli mvua. Mm. Ndio.
Ehe kaka, umeletea zawadi?
Tuko salama.
Nimekuletea zawadi wewe pamoja na mama.
Unajua mimi napenda sana chokoleti.
Vipi madrasa, unaendelea kusoma?
Ehe, nasoma tena. Leo nimeenda chuo, nimefundishwa hadithi nzuri. Alafu ndo nimeambiwa itakuwa hadithi yangu baada ya mwezi mmoja kuna maulidi chuoni.
Basi sasa unatakiwa ujitahidi sana.
Na wewe kwa kuwa umefika kaka yake, utapitia pitia, arudie, asome, umsikilize vizuri, ujue amefikia wapi.
Haina
Sinajua mama tuko nyumbani, nenda kwa mwalimu, nenda kwa mwalimu.
ndio.
Mazali na wewe kidogo umemtangulia, sasa uchukue jukumu la kuangalia kafikia wapi.
Sawa, mimi
Japo tunaenda wazazi kusikiliza walimu nini, lakini na wewe kaka, uwepo wako utamwangalia alipofikia.
sawa, japokuwa mimi sitakuwa na muda mrefu sana, lakini nitamfuatilia na nitaangalia amefikia wapi.
Mm.
Basi na mimi kile nilichojaliwa nilicho nacho, basi pia nitampa, kwa sababu wote elimu yetu hii ya dini inatakiwa itusogeze katika maisha yetu.
Mm. Asante sana.
Mama, mimi naweza nikasema kwamba kwanza nashukuru sana tena sana, natanguliza shukrani zangu za dhati kwako kwa sababu umenilea vizuri katika maadili mazuri, na huko Zanzibar nilipokuwepo sasa hivi nimefanikiwa mengi sana.
Sawa.
Moja wapo ni elimu hii ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kuna baadhi ya majukumu nimepewa ndiyo yaliyonifanya nirudi, japokuwa pia nimerudi na kuja kuwaona nyinyi, ila hilo pia limejiingiza.
Shukuru Mwenyezi Mungu. Mm. Sawa. Ehe. Mm. Mm. Haya.
Mimi sasa hivi kule Zanzibar nahitajika nikabidhiwe msikiti.
Mm. Ehe. Hey.
Natarajia nikabidhiwe madrasa.
Mhm. Mhm.
Kaka, mashallah.
Pia natarajia nikabidhiwe nyumba ya kuishi.
Ehe.
Lakini masharti niliyopewa,
Eh. Haya tena.
natakiwa nioe, niwe na mke.
Eh? Eh?
Kaka, unataka kuoa?
Natakiwa nioe.
Madhali hilo liko ndani ya fikra na walimu wameliona na we umelifahamu,
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ndio.
basi tutafute wazazi, tupo,
Na ndio
Yaani kaka,
na shida.
maana nimefika.
ni mwenyewe nilikuwa nakwambia dua hiyo upate mke ili na mimi nije nikae na wifi yangu.
Inshallah dua lako atalipata.
Maana nasikia tu Zanzibar Zanzibar na nako.
Basi tumuombe Mungu atuwekee wepesi kwa jambo hili, utakwenda kukaa na wifi yako.
Allahi wabarakatuh. Vipi hali baby?
Salama, alhamdulillah. Wajionaje na hali?
Mimi namshukuru Allah, sijui wewe.
Salama, nimekumisi.
Na mimi pia.
Ali,
Niambie. Naam.
nakupenda sana mpenzi wangu, nakupenda sana sana.
Na mimi nakupenda pia Ashura.
Kweli?
Kweli.
Ah, asante. Kama kweli unanipenda ni chumu.
Eh?
Kama kweli unanipenda ni chumu.
Ah, haya.
Asante sana, asante sana. Unanipenda kumbe kweli eh?
Eh.
Haya, baadaye basi inshallah.
Haya, sawa.
Bismillahirrahmanirrahim. Alif, B, T, C, J, H, K, L, Z, L, Z, Sin, Shin, Swad, Zad, T, Z, Khan, Akhwan, F, Kaf, Kiaf, Lam, Mim, Nun, Waw, He, Amar, Alif, Hamza, Ye, Wasa.
Wow, mashallah mwanangu. Umefanya vizuri mwanangu. Sawa eh?
Ya mwanangu.
Hongera eh?
Yaani akili kama za mamangu.
Yaani ana akili kama za bibi yake.
Kama za mamangu mimi.
Wewe unamuonaga anavyoamua kukasirika hapo. Kuna mtu nje. Sasa mwanangu nitakununulia gauni zuri. Sawa eh?
Karibu.
Pizza.
Shemeji.
Nitakununulia gauni zuri.
Salamu alaykum.
Waalaikum salaam. Vipi shemeji?
Haya
Shemeji.
Faki.
Vipi hali bwana?
Safi ndugu yangu. Kwema. Heri. Naam. Faki. Kwema. Jamani.
Una binti? Kumbe una binti.
Naam.
Jamani.
Jamani, karibu karibu karibu.
Asante, asante, asante.
Karibu sana.
Heri.
Heri.
Salamu alaykum. Mzima eh? Sheikh Rashid, naona unaendeleza kile ambacho unacho.
Naam. Kweli.
Maana tangu wadada zetu wale mpaka sasa hivi shemeji na mtoto naye naona anafuata nyayo.
Naam. Kweli kabisa.
Eh?
Naam.
Da.
Hakuna hazina kubwa kwa Mungu kama kumfundisha mtoto elimu ya dini. Yaani unapomfundisha elimu ya dini, kwa hiyo Mwenyezi Mungu, yani imeandikwa kabisa. Ipo kwamba sisi kesho tutaulizwa watoto wetu tumewalea vipi.
Ni kweli.
Mimi hilo sitaki kuulizwa. Na unalifahamu.
Sawa sawa.
Sasa bwana Faki, kwanza habari za Zanzibar, Zanzibar imekupenda.
Ndio.
Umeiva kama Mwarabu. Naam.
Asante, mimi nashukuru.
Hapo umepajuaje?
Hapa bwana, kwanza nilifika kwa bi mkubwa kule.
Naam. Sasa.
Maana baada ya kutoka Zanzibar, yani niko Zanzibar nasema kichwa changu iwe isiwe, lazima nihakikishe nafika kwa ndugu yangu Rashidi.
Naam.
Kwa hiyo baada ya kubwaga mabegi pale nyumbani na kukaa sawa kidogo akili yangu, nikasema sasa nakwenda. Nimefika kwa bi mkubwa na ananiambia bwana Sheikh Rashid sasa hivi amejaliwa, amebahatika kupata banda lake.
Naam.
Nikasema maeneo gani? Na ni wapi na lini?
Naam.
Basi wakanielekeza, basi na mimi nimefuata ramani, nimeweza kufika hapa.
Basi tuseme inshallah.
Hongera shehe wangu, hongera.
Asante sana.
Umepiga hatua ndugu yangu.
Bwana Mama Iti, mchukulie mgeni kinywaji. Nimepiga hatua, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umepiga hatua.
Hapa ndipofika, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini anapaswa kuabudiwa.
Naam. Lakini pia nimeamua kuhama pale nyumbani kutokana na mazingira yaliyojitokeza.
Ndio.
Yalikuwa ni mazingira magumu sana.
Karibu shemeji.
Asante, asante shemeji yangu, asante.
Naam. Yalinigusa. Kwa hiyo kichwa changu kilikuwa na mambo mengi. Kwa hiyo nikaona bora Mwenyezi Mungu alifanya uwepesi, kaona bora iwe hivyo, nimwache bi mkubwa kule na wadogo zangu, mimi nije hapa nipumzike na shemeji yako.
Ndio.
Kidogo mambo yanaenda.
Kwanza shehe wangu,
Naam.
mimi niseme kwamba nikupe pole sana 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 sana, kwa sababu kipindi unanipigia simu unanipa ile taarifa, kwa kweli nafsi yangu na moyo wangu uliuma sana sana sana. Yaani sikuamini ambacho kimetokea.
Lakini nilipaswa tu kumshukuru Mungu na kusema kwamba inna lillahi wa inna lillahi rajiun, kwa maana hakuna atakayebaki duniani isipokuwa sote tutakwenda.
Tutakwenda na namshukuru Mungu. Si tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo yote hayo yashaisha na tunamshukuru Mungu katufanyia wepesi mpaka dakika hii tunaliona la kawaida, kwa sababu ishapita, hatukilia hatukizuia, hakuna kinachowezekana.
Sawa na bure, sawa na bure.
Naam.
Mungu ameshapanga.
Kwa hiyo mimi kwanza kabisa nafarijika pia kukuona tena umerudi, lakini Zanzibar kumekupenda sana.
Can do like this. Can do like this. Kiribo, kiribo. Kiribo, kiribo. Can do like this. Can do like this.
My children.
Tuchape miguu, tupige saluti.
My children. Children in the class. Children in the class. Popilo, popilo, popilo. Yes, popilo, popilo, popilo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam, heri.
Kheri, alhamdulillah. Vipi hali?
Salama kwema.
Wema, poleni na majukumu.
Asante za utokako.
Salama, alhamdulillah.
Karibu.
Asante madam, mimi nilikuwa nimekuja kumchukua Isa.
Ah, Ipsam. Ipsam, come here. Go class, take your bag. Go. My children.
Poleni na majukumu.
Yes. Poa, si unajua kazi tena. Ukishazoea kila kitu unaona. Heri.
Watoto wenyewe washazoea lakini.
Kwanza ukishazoea mtoto siku ya kwanza tu ndo anasumbua, lakini siku ya pili ya tatu anaona kawaida tu.
Lakini Allah atawalipa mashallah.
Haya, asante Amina.
Mwambie bye madam.
Ifti, bye. See you.
Uage tu wenzio Ibtisam. Eh?
My children.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzima? Haya. Naam.
Ajid, unajua mi kuna kitu siamini kabisa. Hivi ni kweli umebadilika kabisa?
Kitu gani?
Umebadilika kwa dhati ya moyo wako kabisa kabisa. Na kweli umeamua kubadilika kiasi umeacha hata kufanya hizo filamu zako. Umekuwa mtu mwingine kabisa.
Ashura, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu siwezi nikakuficha. Ukweli ni kwamba nina uhakika kabisa kutoka ndani ya moyo wangu nimebadilika kabisa na nimeacha kabisa masuala ya uigizaji.
Alhamdulillah. Nafurahi sana kusikia hivyo.
Naam, lakini pia hata mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia wewe leo nimefanya kuwa nipo katika njia iliyonyooka.
La, mashallah.
Ndio.
Sasa mimi nimefurahi sana kusikia umebadilika. Lakini kuna kitu nataka nikuambie.
Ndio.
Unajua Maji, mimi samahani, mimi sijawahi kukutana na mwanaume kimwili tangu nimezaliwa.
Nasema kweli. Nimefurahishwa na habari hizo Ashura. Nimefurahi kusikia hivyo. Lakini Ashura, kama ni kweli upo hivyo, haumjui mwanaume, nilikuwa natamani basi kama kutakuwa na uwezekano tuweze kufunga ndoa haraka iwezekanavyo mimi na wewe, ili hata mahusiano yetu Mwenyezi Mungu awe anayatambua na sio tunaishia tu hivi. Wewe unasemaje juu ya hilo?
Kusema kweli hata mimi naomba hiyo kitu. Namuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuoane, mwisho wa siku wewe mume wangu niwe mke wako inshallah.
Amen.
Lakini naomba univumilie kidogo tu, Ajid, kidogo, mpaka pale nitakapomaliza shahada yangu chuo. Ni mwezi wa 8 au wa 9 namaliza chuo, kisha napokea shahada yangu. Nikishamaliza chuo itakuwa hamna tatizo, mimi nitakuruhusu wewe uje nyumbani kwetu uonane na wazazi wetu na prosesi za ndoa inshallah zitaendelea.
Sawa, mimi nimekuelewa kwa kuwa nakupenda Ashura. Niko tayari kukusubiria muda huu ambao wewe unauhitaji, na baada ya hapo nitafurahi sana siku moja ukija kuwa mke wangu.
Basi haya, inshallah. Sisi tunawahi nyumbani.
Haya, wasalimie nyumbani.
Bwana, naona kama zimerudi tena zama zile.
Hilo mimi nalitambua na nina imani mpaka hapa tulipofikia sasa hivi bado tunaendelea, undugu wetu, urafiki wetu unaendelea kuwa sasa si urafiki tena, bali ni undugu, kwa sababu tumefanya mengi sana mimi na wewe, mpaka naondoka hapa nikiwa bado nimekuacha unaniwaza na kunikumbuka.
Kweli kabisa.
Bwana Rashidi, mimi kwanza niseme nimshukuru tena Mungu kwa kuweza kunipa wasaa wa kukutana tena kwa siku kama hii ya leo. Nilitoka muda mrefu hapa nikaenda Zanzibar, nimefanya shughuli zangu nyingi, lakini ndani yake nikiwa nasoma ama nikiwa nahitaji kupata elimu ya dini, na Mwenyezi Mungu amenijalia inshallah nimefanikisha hilo.
Naam.
Na nimerudi hapa, nilicho nacho nilichojaliwa, basi na wewe nitakupatia kwa muda mchache nitakaokuwa inshallah.
Tuseme inshallah. Na
Lakini pia sasa hivi Zanzibar ambapo niko nimepata kukabidhiwa msikiti, nimepata kukabidhiwa madrasa, lakini pia nimepata kukabidhiwa nyumba ya kuishi mimi na familia yangu. Lakini haya yote yanaweza kukamilika endapo nitaongeza kitu kingine ambacho Mwenyezi Mungu hichi kimekuwa kikubwa kwa kila mwanadamu anatakiwa akifanye. Natakiwa nipate binti wa kuoa, awe mke wangu wa ndoa. Sasa nimerudi ili mradi nitekeleze hilo, ili nikitoka hapa natoka na mke sasa ambaye nimefunga naye ndoa.
Fiki, kwanza kabisa nakupa pongezi zangu za dhati. Pili, nikupe tena pongezi zangu za dhati kwa sababu ulioenda kulifanya umefanikiwa kwa 90%. Japo kwenye 100 hujafika, ila 90% umefika.
Mungu anajalia na atazidi kukuza.
Mungu ajalie. Ila hakuna mwanaume yoyote mwenye nyadhifa yoyote kubwa aliyosimama bila kuwa na mwanamke nyuma yake.
Ni kweli hilo, ni kweli.
Wameliona hilo. Na lazima upate mwanamke aliye bora ambaye anaweza akasimama nyuma yako na wewe ukaonekana mwanaume mbele ya watu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa upande wangu, kwa ushauri wangu, kwa mtazamo wangu, naomba nikushauri jambo.